Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mojawapo ya vitu ambavyo vinatutambulisha sisi Wakatoliki ni ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kitambulisho kikubwa cha sisi Wakatoliki ni msalaba wa Yesu Kristo aliyetukomboa, msalaba wenye sanamu ya Yesu Kristo. Ndio huu hapa, ndio ule pale. Lakini leo hii tupo hapa na msalaba wa Jubilei Kuu. Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Naona kama tumelala kidogo. Kama nyinyi ndio parokia Kipengere yenyewe hapa. Mkilala sasa Yesu atakuwa peke yake leo. Basi ndugu zangu wa Katoliki, tupo katika hija ya mwaka wa Jubilei 2025, na mojawapo ya alama ambazo tumepewa ni msalaba huu, ambapo leo tutauabudu, tutakesha nao mpaka asubuhi, mpaka majogoo tunaye Yesu hapa, mpaka jua la kesho tunaye Yesu hapa. Basi tufurahie uwepo wa Yesu kati yetu, ili na Yesu afurahie uwepo wetu na yeye. Sisi ambao tumekombolewa kwa mateso, kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, tujionee fahari msalaba wa Yesu Kristo. Tujionee fahari kuishi imani yetu, imani Katoliki. Ndio maana tunaimba ule wimbo, nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, mimi Katoliki, najivunia. Nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki, nikabatizwa mimi Katoliki. Katoliki simama, simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Baba imani yetu. Simama, tumshangilie Mungu kwa zawadi ya imani Katoliki. Ndugu zangu katika Kristo, tunapotafakari juu ya ukuu wa msalaba, tafakari pia nafasi ya msalaba katika maisha yetu. Msalaba ndiyo kiini cha ukombozi wetu. Kwa msalaba Yesu ametukomboa. Kwa msalaba sisi tumekombolewa. Msalaba ndiyo sababu ya wokovu wetu. Msalaba ndiyo kiini cha wokovu wetu. Ndugu zangu, sisi wa Kristo wa Katoliki huwa tunaabudu msalaba siku ya Ijumaa Kuu peke yake katika mwaka, lakini mwaka huu kwa namna ya pekee, kwa upekee wa mwaka wa Jubilei Kuu, tunaabudu msalaba huu. Maana tunaabudu mara ngapi? Mara mbili mwaka huu kwa ukuu wa Jubilei. Na huwa tunaambiwa kwamba tunaabudu nini? Sanamu. Na Biblia imekataa kuabudu nini? Sanamu. Lakini sisi hatuabudu sanamu. Tunamwabudu Yesu Kristo aliyetundikwa pale msalaba. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu. Hivi hapa tunaye Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, Yesu Kristo mwenyewe. Wakati ule wa kuabudu tunaalikwa na padre. Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Na sisi tunajibu, njoni, njoni tuabudu. Tuabudu nini?
Wokovu. Hatuabudu mti wala hatuabudu sanamu, tunaabudu wokovu. Wokovu huu kwa Kiebrania Yeshua, kwa Kiswahili Yesu, kwa Kiingereza Jesus, kwa Kispanyolo Jesus. Tafsiri yake, maana ya jina la Yesu ni wokovu. Maana ya jina Yeshua maana yake wokovu. Jesus es la salvación. Nilikuwa na tafsiri upande wa pili. Kwa hivi ndugu zangu, pale tuabudu wokovu. Wokovu huo ndiye Yesu Kristo mwenyewe aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapokuja hapa kuabudu, tumwabudu Yesu katika umungu wake, tumwabudu Yesu katika roho na kweli, tumwabudu Yesu kwa ibada. Kama tunavyojikabidhi mwanzoni mwa siku kwa Mungu leo hii, katika nia njema tunasema wazo, neno, tendo lote namtolea Mungu. Mawazo yangu, maneno yangu na matendo yangu namtolea Mungu yote. Hivi leo hii kuwaza kwangu, mambo yangu yote ninayoyawaza nimtolee Yesu huyu hapa. Kunena kwangu, kusema kwangu, kuongea ongea kwangu ni mkabidhi nani? Yesu. Yeye ndiye atakayeongoza kunena kwangu. Matendo yangu, maisha yangu yote nimtolee nani? Yesu. Kwa kuwa yeye ndiye sababu ya wokovu wangu. Yeye ndiye kiini cha maisha ya kikanisa. Yesu alikufa msalabani na askari mmoja alimchoma ubavu kwa mkuki. Ndiyo tunaimba katika Ekaristi, ikatoka damu na maji, ikatoka damu na maji, ikatoka damu na maji. Ndiyo sakramenti za kanisa. Kanisa linazaliwa kutoka katika ubavu wa Yesu Kristo, kama Eva alivyozaliwa kutoka katika ubavu wa Adamu, ndivyo kanisa linavyozaliwa. Kanisa jipya, Eva mpya anazaliwa kutoka katika ubavu wa Yesu Kristo. Damu na maji ndiyo sakramenti za kanisa. Kutoka katika moyo wa Yesu kanisa linajipatia chemchemi ya uzima. Kutoka katika moyo wa Yesu aliyesulubiwa msalabani, kanisa linapata uhai. Hivi ndugu zangu, sisi uhai wetu unatoka kwa Yesu. Uhai wa kanisa ni kutoka kwa Yesu aliyetundikwa pale msalabani. Hivi Yesu anakufa akilitazama kanisa, na kanisa linaishi kwa kumtazama Yesu aliyesulubiwa. Kanisa linamtazama na kumfuata yeye aliyesulubiwa msalabani. Hivi katika maisha yako, katika mahangaiko yako, wewe ni kanisa. Mtazame yeye aliye kichwa, mtazame yeye aliye wokovu, mtazame yeye aliye sababu ya wewe kuwa hivi ulivyo leo hii. Mshukuru yeye ambaye alijitoa maisha yake ili wewe upate wokovu. Mtazame yeye, mkabidhi yeye maisha yako. Ndugu zangu, tusijikabidhi maisha yetu kwa binadamu wenzetu, kwa sababu wao nao ni binadamu kama sisi na watakufa kama sisi. Tumkabidhi maisha yetu Yesu. Yeye ni Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Tumkabidhi yeye. Yeye ndiye kiini cha wokovu wetu. Yeye ndiye sababu ya sisi kuwapo. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mletaji wa sakramenti za kanisa. Napomtazama Yesu aliyesulubiwa msalabani, katika msalaba huu hapa mbele yetu, nijitazame mwenyewe, Mahusiano yangu na Yesu yapoje? Najivunia kuwa na Yesu au nina mashaka kuwa na Yesu katika maisha yangu? Je, niwapo katika halaiki naweza kujitambulisha kama mimi ni Mkatoliki? Siku hizi kuna matukio ya kijamii, kuna misiba huko, kuna harusi, kuna matukio mengi, na huwa tunakula. Mkatoliki wa ulimwengu wa sasa, Mkatoliki wa kidigitali, unajitambulishaje mbele ya halaiki kwamba wewe ni Mkatoliki? Unajitambulishaje wewe kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu aliyetundikwa msalabani? Wakati wa kula, sisi Wakatoliki tumefundishwa kusali, kuombea chakula kabla na baada ya kula. Inabidi nisali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu. Kwani hii sala wanafahamu waimbaji peke yao? Tubariki Mungu wetu sisi na chakula chetu, tupate nguvu za kutumikia vema. Amina. Hii sala tunaifahamu kwa moyo kabisa. Lakini je, mwanzo wa sala yetu unakuwaje? Kwa vile tunaona aibu, tunaona haya kumuungama Yesu aliyetufia msalabani, hatupigi ishara ya msalaba sawa sawa, tunababaisha, tunakoroga ishara ya msalaba. Utakuta mtu anaangalia huku na huku, ni wangapi wanamtazama, halafu anafanya, yaani anafanya kama sasa. Hii ni ile nakuungamia Mungu Mwenyezi, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ishara ya msalaba ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mkatoliki, jivunie Ukatoliki wako, ishi Ukatoliki wako, mfuase Yesu aliyekufa msalabani, yeye ambaye ametufia sisi msalabani. Anataka nasi pia tuyatoe maisha yetu kwa ajili ya wengine. Maisha yetu yawe ni sadaka, maisha yetu yawe ni ya upendo. Sisi sote binadamu yatupasa kuishi maisha ya msalaba. Yeye aliyejisadaka kwa ajili yetu anataka na sisi tujisadake kwa ajili ya wengine. Je, ninajitoleaje kwa ajili ya wengine? Nikiwaona wengine wanateseka, nipo tayari kujitoa ili wengine wapate wokovu kwa njia yangu? Au ninasema tu shauri yako uende na matatizo yako? Namwonaje jirani yangu anayeteseka? Tunazo jumuiya zetu, lakini kuna watu wanakufa bila msaada wa jumuiya. Hata tu msaada wa kumwita padre nayo ni ngumu. Kumwita tu padre uje mhudumie mgonjwa fulani, pengine hatu. Ndugu zangu, Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yetu anatualika nasi tujisadake kwa ajili ya wengine, tujitoe maisha yetu kama tulivyosali, wazo, neno, tendo lote namtolea Mungu yote. Basi nijitoe kweli kweli, nisijibakize katika mambo yanayohusu kanisa, nisijibakize. Yesu wa msalaba ananifundisha kujitoa mzima mzima kwa ajili ya wengine. Nijitoe mimi mwenyewe. Hata ninapotoa sadaka, huwa ninatoa sadaka ya kweli au ninaibakiza? Ndugu zangu, tusiwe watu wa nusu nusu. Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekataa.
Mchanganyo, mchanganyo, mchanganyo. Kanisa ni kidogo na huko kwa waganga. Mchanganyo, mchanganyo. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapojitoa kwa ajili ya Yesu, tusiwe watu wa mchanganyo, tusiwe watu wa ndumila kuwili, tuwe watu wa nia moja, tunie mamoja, tujisadake kweli kweli. Hivi ndugu zangu, leo tunapomshangilia Yesu ambaye ametupatia wokovu, tuwe watu wa maisha ya msalaba, tujisadake kwa ajili ya wengine. Baba, jitolee sadaka kwa ajili ya familia yako. Mama, jitoe sadaka kwa ajili ya familia yako. Watoto, mjitoe sadaka kwa ajili ya familia yenu na kwa ajili ya wengine. Kila mmoja awe sadaka kwa mwingine. Usiwe sababu ya wengine kuona wewe ni tatizo katika jamii, bali wewe uwe suluhisho la matatizo ya jamii. Ndugu zangu katika Kristo, tupo hapa na msalaba huu wa Jubilei Kuu. Ulipita mwaka 2000 na sasa miaka 25 mingine imepita. Sasa tuko mwaka 2025. Sisi ni mahujaji katika matumaini. Tunatembea kama mahujaji tukiuendea ufalme wa Mungu. Tumaini letu liko wapi? Tumaini letu lipo kwa Yesu Kristo, lipo katika msalaba wa Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Ndiyo maana katika ile nembo ya mwaka mtakatifu huu, mwaka wa Jubilei, kuna maneno pale juu yameandikwa Jubilei Kuu 2025 na pale chini imeandikwa mahujaji katika matumaini. Lakini wale mahujaji katika ile nembo wapo watu wanne. Kuna watu wa rangi nne, ndio pande nne za dunia. Wale watu ukiwaangalia vizuri, mtaangalia, mtatafuta baada ya misa nembo ya Jubilei Kuu. Wale watu wameshikana, lakini mbele yake kuna msalaba uliotia nanga katika mawimbi ya bahari. Kuna watu wangapi? Wanne, ndio pande nne za dunia. Wao wanasafiri. Ukiangalia ile bahari ina mawimbi. Wao wanasafiri katika mawimbi ya dunia. Wao wanasafiri katika tabu na shida za dunia. Lakini tumaini lao ni msalaba wa Yesu Kristo uliotia nanga katika bahari. Msalaba wa Yesu Kristo umetia nanga katika dunia hii, ndiyo bahari ina mawimbi. Hivi muda fulani tunakosa matumaini, lakini tukumbushwe na ile nembo kwamba tumaini letu ni Yesu Kristo, ni msalaba wa Yesu Kristo. Yesu amekuja kutukomboa sisi hapa duniani, ndiyo msalaba wake umetia nanga, umesimikwa hapa duniani, na leo msalaba wake umesimikwa katika dunia yetu ya hapa Kipengere. Kwa hivi tulione tumaini letu katika msalaba wa Yesu Kristo, katika mahangaiko ya kifamilia, katika mahangaiko ya kibinafsi, katika mahangaiko ya uchumi, katika mahangaiko na watoto, lione tumaini lako katika msalaba wa Yesu Kristo. Jishikilie kwa Yesu Kristo, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako yote, naye atakujaza neema, naye atakujaza baraka, naye atakupa mwanga katika giza la maisha unaloliendea. Kila mmoja wetu leo ana kitu cha kumwambia Yesu. Kila mmoja wetu ana jambo la kushukuru, ana jambo la kusifu, ana jambo la kuomba, ana jambo la kuabudu, ana jambo La kwake peke yake analotaka kumkabidhi Yesu. Katika wasiwasi wako wote, lione tumaini lako katika msalaba wa Yesu Kristo. Katika mahangaiko yako yote, ona tumaini katika msalaba wa Yesu Kristo. Msalaba huu ni neema. Msalaba huu ni wokovu. Uone wokovu wako katika msalaba huu. Lione tumaini lako katika msalaba huu. Msalaba huu ndiyo suluhisho ya matatizo yako. Uwe na imani thabiti. Simama imara katika imani yako. Ewe Mkatoliki, ewe mwana Kipengere, simama imara katika imani yako. Nikisema simama imara, najibu katika imani. Simama imara katika imani. Simama imara katika imani. Katika imani yako lione tumaini lako kwa Yesu Kristo. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, mawazo yako, maneno yako, matendo yako, mkabidhi Yesu Kristo. Nafsi yako nzima ikabidhi kwa Yesu Kristo. Baba, una shida na mke wako, mkabidhi leo kwa Yesu. Mama, una shida, baba arudi nyumbani, mkabidhi kwa Yesu hapa. Baba, kila siku kesi tu, mkabidhi kwa Yesu. Hizo ndizo sala za kumkabidhi Yesu. Mama, una shida na watoto, baba, una shida na watoto. Leo hii ndiyo siku ya kumwambia Yesu akusaidie katika hayo unayopitia. Yesu mwenyewe anasema, njoni kwangu uliolemewa na mizigo, jifungeni nira yangu mkajifunze kutoka kwangu, kwa kuwa mzigo wangu ni laini, kwa kuwa nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mkabidhi Yesu akubebee matatizo yako, akusaidie katika matatizo yako. Ukiunganisha maisha yako na ya Yesu, mzigo mkubwa ataubeba nani? Yesu. Utauona mzigo wa familia yako ni laini kwa kuwa Yesu yupo nawe. Ukimkabidhi Yesu, maisha yako yatakuwa ni rahisi. Lakini ukiwakabidhi binadamu, watakuongezea mizigo na mizigo. Mungu atusaidie tuweze kuona wokovu katika msalaba. Mungu atusaidie ili tuweze kuliona tumaini letu katika msalaba huu. Lakini ndugu zangu, tusitembee peke yetu. Kama sisi mahujaji katika matumaini, tutembee na Yesu. Tutembee na wenzetu kama jumuiya. Tutembee na wenzetu kama familia. Ndio maana katika ile nembo watu wanne wameshikana. Hivi katika maisha yetu sisi wa Kristo tunaomfuata Yesu Kristo aliyetufia msalabani, tuishi katika jumuiya, tushikamane. Leo tutawabatiza watoto na tutaweka ishara ya msalaba katika nyuso zao na kuwamwagia maji ya ubatizo na kuwapaka mafuta katika kichwa, paji la uso na kifua. Hawa wanakuwa watu wapya, wanakuwa wamekombolewa kwa mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi tuwaombee watoto hawa watakaobatizwa leo, na mmoja ambaye ataungama imani yake ili kujiunga nasi kama jumuiya. Tuwaombee hawa leo ili na wenyewe waweze kuyaishi vema maisha yao ya Ukristo, waweze kumtangaza Yesu Kristo katika maisha yao. Ndugu zangu, ukifanya hivi, binadamu ukifanya hivi, utajikuta wewe ni ishara ya msalaba. Ukifanya hivi, kipande cha wima kinachounganisha ya mbinguni na ya dunia, na kipande cha ulalo ambacho kinakuunganisha wewe na ndugu zako. Kwa hivi wewe binadamu ni msalaba. Jiambie wewe mwenyewe, mimi ni msalaba. Mimi ni msalaba. Kama wewe ni msalaba, basi ishi maisha ya msalaba. Kwa ishara ya msalaba.
Hapa tumwabudu Yesu katika tuabudu msalaba huu, tuabudu wokovu uliotundikwa katika msalaba ili tupate neema. Mkabidhi Yesu yote ambayo tunataka yeye atusaidie katika maisha, ili atusaidie, ili atujalie neema tuweze kupata neema, tuweze kuendelea kumfuata yeye, tuweze kuendelea kumtangaza yeye katika maisha yetu yote. Yesu wa msalaba, tusaidie sisi wafuasi wako ambao tunaliona tumaini letu kwako na uona wokovu wetu kwako. Tuendelee kukutambua wewe, tuendelee kukuishi wewe, tuendelee kukuungama wewe katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.